Was not a patriarchal society. It was a matriarchal society. Hiyo ni Afrika ya kale ambayo katika historia hamtakuja ipata kama mnaendelea kusoma historia iliyoko katika academy. Mwandaviro ambaye nafikiri hivi sasa waenda kuchukua PhD, sio? Ndugu yangu, PhD ya academy itakudanganya mpaka tutapotea na PhD ya academy. Gacheke Gachihi, ndugu yangu, ambaye ni organic scholar, masomo hayako katika academy, tusomeni nje. Tukiyasoma nje tutajijua sisi kama Waafrika ni kina nani. Ndio basi tutaanza kulingania utu wetu, tutaanza kulingania hadhi yetu. Hadhi yetu ilipotea kama Waafrika ambapo mkoloni alifika Afrika, na bara Afrika si hii mipaka mlionayo hivi sasa. Palestini ni Afrika, na nafurahi ulituanzisha kwa kuwapa ndugu zetu tanzia, ndugu zetu wa Palestini. Wananchi wa Palestina kutoka zamani walikuwa katika Afrika. Katika awamu nyingi za utawala wa Kiafrika umevuka Masri ukaingia hadi bara la sasa la Uarabu. Waarabu wa kale hawakuwa Waarabu weupe, ndugu yangu. Hawa Waarabu weupe wamekuja juzi juzi tu. Hawa wamekuja baada ya Wayahudi kuwaingilia. Ndio sababu Buka unateta kuhusu Waarabuni, nchi ya Saudi Arabia. Hiyo ni nchi ya Myahudi Saud, familia ya Saud. Na hiyo si familia ya Kiarabu, ni familia ya Kiyahudi. Na ili hali vile vile katika Jordan, katika Morocco, mahala pote mnakoteta kwamba Waarabu wamewalalia wananchi, mahala kunatakana ukombozi. Hizo zote zilikuwa ni himaya za Waafrika hadi Mali. The Mali Kingdom ilitangulia kuingia Marekani ya sasa. Walipeleka nini? Gunpowder Marekani kabla ya Christopher Columbus na kabla ya Amerigo Vespucci, ambayo hivi sasa kunajulikana kama Amerika kwa sababu ya nani? Amerigo Vespucci, sio? Kama mjui jueni leo. Waafrika walitangulia na wakapeleka nini? Wakapeleka, wanasema civilization. Waafrika waliingia Europa, walitawala wakiitwa, nyinyi mnaambiwa wanaitwa Moors, ili mpotee msijue ni kina nani. Wale ni Waafrika walioingia Europa wakashikilia nchi ya Andalusi, inaitwa Spain siku hizi, Portugal, na walijenga London. Waafrika. Leo mkisema Africa Liberation Day, basi mjue mna liberate nini? Tuna liberate, tunalingania liberation ya Afrika, kuregesha civilization ya Mwafrika. Na hatutaregesha civilization ya Mwafrika kama tunafuata mbinu za mtu mweupe. Na si mtu mweupe ambao tuna nini ile naye. Si rangi, ni fikra za watu weupe, ndugu yangu. Fikra nyeupe, white supremacist thought. I'm not talking about the white race. A lot of white people are genetic Africans. Wana genes za Afrika. Ndio sababu naona tunawiana. Ndio sababu wewe ni ndugu yangu. Sio rangi, ni genes. Yule mtu ambaye anaamini sisi ni hawayani ama sisi ni wa daraja la chini ni white supremacist. Na yeye amechora mbinu zote ambazo tunafuata mpaka mbinu zinazofuatwa hivi sasa katika kuunda sheria, kanuni, kuunda sera ambazo ni sera za kugandamiza watu na kuleta madaraja, classes, class divisions katika wananchi. Lazima tuondoke kutoka pale, tuwe na fikra ya Mwafrika, na kuwa na fikra ya Mwafrika, you must be a natural African. Ndio sababu sisi katika utu, na sisi ulituita errant natives, ndio we are the natives of Africa. Walikuja wakoloni wakasema these natives, Ilikuwa ni matusi, sio? Tumesema ndio, Mwandawiro ndugu yangu, sisi ni natives of Kenya, ni natives of Africa, lakini we are the errant natives, not the conformist natives. We are not conforming to any white thought. Tunaamini Mwafrika ana uwezo, Mwafrika ana ghera, Mwafrika ana ari, Mwafrika ana maono, Mwafrika kitu zaidi alichonacho, he has a spirit, he's a spiritual being. We are fighting for the restoration of the African spirit. The African spirit is lost. The African soul is gone. And therefore, African dignity is a pipe dream. We must work for the restoration of humanity, of humanness. Because what is lacking amongst us is humanness. It's humanity. Tutasoma, tutakuwa katika study cells, tutakuwa katika nini, lakini ambapo hatulinganii utu wetu, tumepotea. Na utu wetu ulipotea kwa mambo mengi, kwa vyakula tunavyokula, tukaanza kula vyakula vya mtu mwingine. Hata tuzijui chakula chetu. Ukimuuliza Mkikuyu atakwambia chakula chake ni githeri. Githeri ni chakula cha nani hichi? Chakula ambacho ni maharagwe na mahindi kikawa ndio cha Mwafrika. Mahindi yalikuja na Mportugiza hapa, sio? Ilikuja Vasco da Gama alipoingia Afrika. Hiyo haikuwa mahindi yetu. Tulikuwa na mahindi ya purple, hamuyapati siku hizi. Lazima tuyaregeshe, manake yale yanajenga akili na kukuunganisha na universe. Chakula cha Mwafrika ni chakula cha kuunganisha na universe mwanzo. Pili, kinajenga uzazi, kizazi cha kesho na kizazi cha leo kikawa na nguvu. Vizazi vilivyokuweko vya zamani vilikuwa ni vizazi vyenye nguvu zaidi na vyenye kuishi miaka mingi. Someni vitabu. Hata wale wanaosema tusomi Biblia, someni leo. Manake Biblia ingawaje imeletewa kasumba, imeingizwa mambo mengi, ni kitabu cha Mwafrika, cha watu weusi. Zile stories zilizoko katika Old Testament zilisemekana ni myths, zikasemekana kwamba they have no historical basis. Kwa nini? Sababu zilikuwa zatupiliwa mbali ili msichanue akili zenyu nazo. Wale kina Daudi, kina Nebukadneza, kina nani unaona katika Biblia ni watu walioishi katika bara hili. Kwa hivyo tusomeni hadithi zao. Unaposikia Samson na Delilah, hii ni story ambayo ukimuuliza Mmeru atakwambia, ukimuuliza Mzulu iko. Sisi tukiulizwa Buka tulitoka wapi wa Meru, tunasema tulitoka Mbwa, tukavuka area Itune. Area Itune ni Red Sea, tukakuja mpaka Shungwaya, tukaja kutoka Shungwaya tukagawanyika, wengine wakapanda juu wakaingia Abyssinia, wengine wakateremka wakakwenda na pwani, waligawanyika mahali karibu na Lungalunga, ndio wengine wakapanda wakabaki pwani, wakawa ndio Wadigo. Wakaingia wapi? Tanga, Tanganyika, wakawa ndio Wachaga. Wameru waliokwenda Mount Meru kule, Wataita, wengine wakapanda juu wakawa ndio Wakamba, wengine wakapanda wakawa ndio Wadharaka, wengine wakaingia hadi kuwa ndio Tigania na Igembe, wengine wakapanda wakazunguka mlima Kenya wakaitwa Thagishu. Hawa ndio siku ya leo huitwa Wagikuyu. Wakateremka tena wakaitwa Dhaichu, ndio Wambere. Wakakusanya tena Wakamba ndio wa Makonde, waliteremka hadi Rovuma. Hiyo ni bara Afrika ambayo muelewi. Hiyo ilikuwa ni himaya ya Abyssinia ya Ethiopia chini ya Suleiman na Cleopatra. Historia mfahamu hiyo, nenda mkafahamu. Katika awamu nyingine ikawa ni sehemu ya Wanubi, the Nubian Kingdom.
Ambayo iliitwa Sudan na baadaye Mali. Jueni Afrika ni kitu kimoja. Unapoambiwa mpige ndugu yako, mpige kabila fulani, unampiga ndugu yako hasa. Sitaendelea, siku moja mtanipa nafasi, tutakuwa na lecture.
Kabisa.
Mimi ni mwalimu, ni mzee. Na usiniulize nilisoma walimu wapi. Nilikuwa mwalimu. I trained as a teacher. I trained as a journalist and I trained as a lawyer. Hizo zote ni bure kama hatuingii kuregesha utu wetu na kulingania nchi yetu. Nchi ya Afrika, nchi moja, Afrika moja, tuondoe mipaka. Na tukiondoa mipaka Afrika, basi tutakusanyika pamoja na Waafrika walioko dunia nzima. Waafrika, Africans, black and people of color are Africans wherever they are. Na rafiki yeyote wa Mwafrika ni Mwafrika. Asanteni sana ndugu zangu.